Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa na viongozi wa dini katika kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika jiji la Dar es Salaam. Na hapa tuko katika kituo kikuu cha treni ambapo itakuwa ikisimama maeneo haya kwa ajili ya kuchukua abiria na kuwapeleka maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Na miradi yote hii imelenga katika kuwaondolea kero wananchi wa Tanzania, hasa wale wanyonge, lakini vile vile ni miradi ambayo inalenga kuiongezea serikali uwezo wa kupata mapato zaidi na uwezo wa kuhudumia wananchi na kuondoa kero zao. Biashara sasa itafanyika vizuri kwa mkoa wa Dar es Salaam, hakutakuwa kuna foleni nyingi, maji yatapatikana vizuri. Mmeona ilikuwa 72%, sasa hivi imefika 88%.
Baadhi ya viongozi wa dini walioshiriki kwenye ziara hii ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo katika jiji la Dar es Salaam wamesema watahakikisha wanaendelea kuombea amani iliyopo nchini ili miradi kama hii ya maendeleo iweze kutekelezwa zaidi na zaidi.
Amani ndiyo itakayoleta vitu hivi kuweza kumaliziwa vizuri, lakini kama kutakuwa hakuna amani, hata vile ambavyo vilivyokuwa vimeanzwa havitoweza kumaliziwa vizuri.
Bila amani, hata barabara, miundombinu inayofanyika, hizi infrastructure haziwezi kusaidia chochote kwa sababu hakuna amani.
Mimi niseme jambo moja kwamba nakosa picha kwamba nani anasema kwamba anaweza akabadilisha Tanzania hii. Tayari iko vizuri na tunashukuru Mungu kwa sababu nchi inakwenda vizuri.
Kama unavyotazama hapa, hii ndio itakuwa stendi mpya ya kisasa kabisa baada ile ya Ubungo hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mabasi mbalimbali ya mikoani na yale ya nje ya nchi yatakuwa yakifanya shughuli zake hapa kuchukua abiria na kuwapeleka sehemu mbalimbali, hali kadhalika wale watakaokuja kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam.
Viongozi wa dini mmekuwa ni nguzo muhimu katika mafanikio ya uongozi wa nchi yetu. Kwa miradi hii mlioiona ni matokeo vile vile ya maombi na dua njema mnazomwombea Mheshimiwa Rais wetu. Mwenyezi Mungu anampa nguvu, Mwenyezi Mungu anampa maono mazuri. Ndio sababu sasa mnaona tumefika hapa.
Tumeona miradi mikubwa, ni mambo ambayo Watanzania pengine baada ya miaka 20 wangeweza kuiona, lakini wanaiona ndani ya miaka 5 kwanza.
Sisi tunashuhudia kwa macho mambo haya ya maendeleo makubwa ambayo jamii inastahili kuyapata.
Duniani kuna watu aina mbili, kuna wasemaji na kuna watendaji. Bila shaka anayetenda huwa anahitajika zaidi kuliko msemaji.
Mradi wa kufua umeme wa Kinyerezi 2 ndipo ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge na viongozi wa dini mbalimbali inahitimika hapa kwa siku hii.
Lakini tungeomba watusamehe wasitupangishe, ila watutembeze katika baadhi ya maeneo ambayo viongozi mtaweza.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Adam Damian wa Star TV.
Kweli tuko hatutokee.